Okay, shalom, shalom, shalom. Tunaendelea na masomo yetu ya guitar halisi na leo tutaenda kujifunza kidogo hii progression ambayo imelia hapa kwenye wimbo wa huyu dada yetu anaitwa Rose Muhando. Wimbo unaitwa Nibebe. Kwa hiyo tutaenda kufanya. Kwa hiyo ni rahisi sana. Tumeanzia kucheza hapa kwenye E shape, kwenye E shape. Ufunguo pia ni E. Mshiko nao tumeanzia hapa kwenye E shape, au tunaweza tukasema tumeanzia hapa kwenye A shape. A shape tukapanda C shape ya kwanza na C shape ya pili, tukaja hapa kwenye E shape, E shape, A shape ndio mahali tumeanzia. Kwa hiyo tutafanya kitu cha namna hii. Tumepiga sawa, tunaona paka hapa unaruka hapa hii flat hii unakuja paka hii hapa. Kwa hiyo unafanya sawa, ni rahisi tu sana. Kwa hiyo afu unashika A shape. Hii flat hapa haishikwi na kitu chochote. Unarudia alafu sawa. A shape kwa unaanza hizi namba mbili na namba tatu unazishusha kwa kupiki zishuke chini. Kwa unaanza unashika tu E shape kwa ile kwa sawa. Ni rahisi sana. Sawa, unarudia tena alafu sasa hapa hii flat ni hapa ndio ishikwi na kitu chochote. Kwa hiyo unacheza na hiki kidole kidogo pamoja na hiki chapa. Au unaweza ukafanya sawa. Kwa sawa. Alafu sawa. Alafu unarudia tena, alafu una hapa mahali umeishia ndipo mahali unakuja unalaza hiki kidole hiki hapa. Yaani ni rahisi sana. Kwa hiki kidole hakina kazi. Kwa unarudia tena, alafu kumbuka hapa kutoka kwenye hiki mahali umeshika A shape, hii flat ya kwanza kutoka hapa ndio haishikwi. Ukija hapa kwenye ya mwisho flat ya hii hapa ndio haishikwi, haipigwi na kitu chochote. Inayopigwa ni hii pamoja na hii. Hii hapa tunapiga hii pamoja na hii, hii pamoja na hii.
Alafu tukija hapa tunapiga E hapa kwenye uzi namba moja na hapa kwenye uzi namba moja pia ni nyuzi namba moja. Sawa, kwa sawa. Sawa. Kwa ni rahisi sana, kitu ambacho inatakiwa isaundi sound hivyo, isaundi vizuri kwa uzuri na kwa unyenyekevu, ili usikike vizuri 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 mno. Kwa hiyo unatakiwa kufanya nini? Yaani ni simple tu hapa, E shape, A shape, E shape, A shape ya pili. E shape, A shape ya kwanza nachombezeana hapa. Sawa. Alafu E shape, A shape ya pili unachombezeana. Yaani ni rahisi tu. Pia unaweza kufanya tu hivi, japokuwa kuna testi fulani inakuwa haipo, ila ukifanya tu hivi mtu anakusikiliza anakuelewa vizuri kabisa. Unafanya tu yaani kienyeji kabisa. Japokuwa sisi kwenye mziki tutaona ni ya kienyeji, lakini kuna mtu akisikiliza, ukienda vizuri tuta tempo na uhakikisha matamshi yanasikika vizuri, ni bonge la solo, yani ni bonge la solo, yani unafanya tu. Sema tu sasa original yake inatakiwa ilie. Kwa ni hivyo, kitu ambacho cha kuzingatia ni sound nzuri. Yep. Yaani upige kitu kilete impact nzuri katika hicho unachokifanya. Sound nzuri, touching nzuri. Ni kitu cha kujitahidi sana, hata kama ndo unajifunza, unatakiwa yani uweze kushika piki vizuri kwa usahihi. Narudia tena, piki uwaga inashikwa hivi. Shika piki hivi, sasa ni wewe mwenyewe utaamua. Kuna namna nyingi za kupiga. Kuna ambao unaweza ukashika tu hivi kawaida ukapiga, lakini kuna namna unaweza ukaigeuza kidogo hivi, ikawa kama yenyewe inakata uzi hivi. Ila ukifanya hivi inakuwa na experience nzuri zaidi. Na hivi pia ina namna yake ambayo ni nzuri. Kila sasa ni mazingira wewe utakavyojizoesha. Kwa hiyo kuna namna nyingi nyingi kidogo za kushika piki, ila ukitaka nzuri zaidi, shika piki yako hivi, ifanye kama inataka kukata uzi hivi. Usifanye hivi. Ukifanya hivi pia ni sawa vile utakavyozoea, lakini ukitaka iwe tamu na mkono wako uwe na nguvu, ifanye kama inataka kukata uzi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sawa, si unaona?
Kitu ambacho ni cha kuzingatia ni mazoezi tu sana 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 sana. So Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana, tuko pamoja. Pambana na mazoezi, usiache kufanya zoezi, koma, wala usikubali kukata tamaa. Ile mtu unaona kama hawezi, unaweza bwana. Pambana, pambana. Mungu akubariki sana, tuko pamoja.